Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Alhamdulillah, leo tupo katika kuitangaza taasisi yetu, taasisi ya Ajwa Hajj Travel Agency. Taasisi ya Ajwa Hajj Travel Agency ni taasisi ambayo inashughulika na kuhudumia, kusafirisha, kutoa elimu kwa mahujaji wa Tanzania. Mahujaji kuwasafirisha, kuwapeleka katika viwanja vitukufu vya Makka na Madina, lakini hasa hasa kwenye ibada tukufu ya hija na vile vile kwenye ibada ya umra. Lakini vile vile tunatoa elimu na kuhamasisha masuala haya mawili au ibada hizi mbili za hija na umra. Taasisi hii imeanzishwa mwaka 2023 na imeanza kazi rasmi kwa kuanza kuhamasisha na kuchukua mahujaji, kuwasafirisha na kuwapeleka katika viwanja vitukufu na kuwahudumia katika mwaka huu wa 2024, ambapo tayari hija ya mwaka huu imeshafanyika na imeshamaliza, na tayari watu wapo au Waislamu wapo katika kujiandaa na hija ya mwaka 2025 kwa sawa na mwaka 1446 Hijria. Taasisi hii ina viongozi wake. Viongozi, kwanza nianze na kuwataja viongozi walezi. Walezi wa taasisi hii ni naibu kadhi mkuu wa Zanzibar ambaye anaitwa Sheikh Othman Amechum. Vile vile mlezi wetu mwingine wa taasisi ni Sheikh Msellem bin Ali. Na kwa upande wa Tanzania bara tunaye Sheikh Abdul Wakati ambaye yeye ni imamu mkuu wa msikiti wa Takwa pale Ilala Bungoni. Taasisi na viongozi kama wa kuhudumia au watendaji wa taasisi hii. Miongoni mwa viongozi watendaji ambao wanahudumia taasisi hii ni mimi ninayeongea mbele yako, naitwa Maalim Nasir Ali Haji. Mimi ni katibu mtendaji wa taasisi ya Ajwa Hajj Travel Agency. Tunaye naibu katibu wa taasisi hii ambaye ni Ustaz Hassan Khamis Nasib ambaye yeye ni naibu katibu wa Ajwa Hajj Travel Agency. Lakini vile vile tunao wahamasishaji wa taasisi hii ambao wao pia wamebobea katika masuala haya ya hija na umra. Tunaye Sheikh Abdul Mujib ambaye ni imamu huku katika maeneo ya huku Dar es Salaam, lakini vile vile tunaye Ustaz Abu Bakar Ramadhan ambaye yeye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Madina kule Saudi Arabia. Nimejaribu kutaja baadhi ya viongozi ambao wanahudumia taasisi hii, na tumejikita hasa katika kuhudumia, kwa sababu kama nilivyotaja, ukiona niliowataja wote ni wengi wao ni vijana. Vijana ndiyo rika ambayo inatakiwa kufanya ibada kwa nguvu zote. Hata kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataja wale watu ambao watakaopata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, akamtaja aina moja ya mtu ambaye atakayepata kivuli ni kijana ambaye amekulia katika makuzi yake ya dini na akaitekeleza dini kisawasawa, basi huyu atakuwa katika watu ambao watakaopata kile kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kwa hiyo tumejikita katika kuungana vijana ili kuondoa yale mapungufu yote ambayo yanatokea katika masuala haya ya kuhudumia mahujaji kule Saudi Arabia katika viwanja vitukufu. Kuna mapungufu mengi ambayo yanatokea katika taasisi nyingi ambazo haya mapungufu yanafanywa na baadhi ya taasisi kwamba mfano kuna watu wanapelekwa kule, lakini wakisha kufika kule wanakuwa hawana usimamizi mzuri wa kuhudumiwa katika hasa hasa katika lile suala lenyewe la ibada. Kule katika ibada mtu anatoka huku katika nchi yake Tanzania, anafika kule anategemea kwamba akifika kule atakuwa na usimamizi mzuri na uongozi mzuri wa kufanyishwa ile ibada yake vizuri mpaka akaridhika, kwa sababu tunasema kwamba hata mtu ambaye amesoma lakini akifika kule ikiwa ni mara yake ya kwanza, basi mtu huyu au watu wengi wanakuwa wana fadhaa kubwa ambayo inawapata kwamba anapata mshangao, mimi kweli nimefika katika nyumba kama hii takatifu, mimi nimefika kweli katika viwanja hivi vitakatifu. Sasa ile fadhaa kubwa inamkuta au mshangao mkubwa unampata, anasahau mambo mengi ambayo amefundishwa huku katika semina mbalimbali ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo anaweza akafanya ibada yake kama ataachiwa kufanya mwenyewe, basi anaweza akafanya kimakosa au mapungufu mengi yatapatikana. Sasa sisi tumejikita katika kuwakamata, kuwashika mikono na kuenda nao mpaka kuwafanyisha ibada hii ya hija, matendo yote yakamilike vizuri mpaka yeye mwenyewe hujaji aridhike. Na haya tumeyafanya katika mwaka wa mwanzo ambao tumesafirisha mahujaji wetu. Mwaka 2024 tumeanza kusafirisha mahujaji. Kama nilivyosema, taasisi ni mpya, lakini watendaji wake hawa wote wamebobea katika masuala haya ya utendaji wa ibada hizi za hija. Kuna kama naibu katibu ambaye yeye ameshafanya hija miaka 12 na amesoma kule katika viwanja vya Madina. Mshajihishaji wetu mwingine Sheikh Abubakar, yeye amesoma miaka 5 kule Madina. Kwa hiyo hawa wote wanaungana na vijana wenzao sisi tuliopata kupita katika kutoka kwa mashehe mbalimbali ili tuliopata elimu ambazo zinatusaidia katika kuwasaidia wenzetu Waislamu wenzetu katika ibadati. Kwa hiyo tukifika kule au tulivyofika kule tumewasaidia watu wetu vizuri na wamerudi hali ya kuwa wameridhika na wamefurahi na ibada yao vizuri sana. Kwa hiyo sisi mwaka huu tumejiandaa kupeleka mahujaji 50. Sasa tunakuombeni ndugu Waislamu muichague Ajwa Hajj Travel Agency kwa sababu ni taasisi ambayo inawajali na inawashughulikia vizuri kuanzia katika kuwafundisha ibada hii ya hija mpaka kumaliza utekelezaji wake mpaka kurejea katika nchi yetu Tanzania. Bei zetu za kujiandaa na safari hizi au kutekeleza ibada hii ya hija ni tumeweka katika mafungu mawili. Fungu la kwanza tumeweka dola 5,900. Hii itakuwa mwisho wake ni Desemba 31. Mpaka ikifika Disemba 31, basi hapo tutakuwa tunakwenda katika bei nyingine, nayo ni 6,200. Kwa nini tumeweka katika mafungu mawili? Kwa sababu huu mwanzo, wakati wa mwanzo unakuwa una watu wengi wanakuwa hawa hasa wa Tanzania.
Wameleleka kwamba kutoa kulipia ibada hii ya hija, kulipia katika taasisi vitu pesa ambazo tumeziweka hizi, basi wanakuwa wanajikita katika mambo mengi sana. Pesa zao zinakwenda katika mambo mengine mengi sana, hawalipii mwanzo. Lakini ibada ya hija kuanzia mwaka jana kuna masharti ambayo yamewekwa kule katika wizara ya Saudi Arabia. Sharti moja ni kwamba ikifika Shaabani 15, ikifika Shaabani 15 yanatakiwa malipo yote yawe yashakamilika. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kuanzia Shaabani 16 kwenda mbele, hapo hayapokelewi tena, inakuwa system zishafungwa. Kwa hiyo sasa hata tukija tukitoa, basi tayari kutakuwa kuna fine ambazo tunalipia, lakini kuna mambo mengine yanazidi. Kwa hiyo system ikishafungwa, kufunguliwa kwake ni kwa taratibu hizo, ni kwa fine, lakini kuna mambo mengine yanazidishwa, vipengele vingine vinazidishwa bei. Kwa hiyo ndio maana tukaweka katika taratibu hizi mbili, 5,900 na 5,900 ukizipeleka katika Tanzania Money, basi unapata kwenye milioni 16 na kama 200,000. Lakini vile vile ukienda katika 6,200 utapata milioni 17 na ushe. Kwa hiyo tunawaita katika taasisi yetu, taasisi ambayo ina vijana wabobevu, vijana wasikivu, vijana ambao wanaweza kushughulikia na kuhudumia kwa nguvu zao zote. Kama nilivyosema mwanzo, ibada ya hija hasa inataka nguvu. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tumejikita kuwahudumia hasa hasa katika kwa nguvu zetu zote Mwenyezi Mungu alizotukadiria na alizotuwezesha kuwasaidia wenzetu. Naibu katibu alizungumza kwamba kuna taasisi ambazo ukiwa mgonjwa unapelekwa kule, lakini unalipia kigari na kusukumwa kwa watu ambao waliokuwa kule. Sisi mwaka huu tuliokwenda hatukulipia, hatukumtafuta mtu wa kumlipa, akamtafuta tukampa mgonjwa akampeleka, bali sisi tumehangaika na mgonjwa wetu, tumempeleka na tumemsukuma mpaka pale ambapo amefanya ibada yake mpaka akamaliza na akaridhika. Kwa hiyo inshallah tunakuombeni muje katika taasisi hii ili mufanikishe ibada zenu vizuri na muwe wenye kuridhika na ibada zenu, na vile vile muwe katika wale aliowataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao waliofanya hija iliyokamilika, na hija iliyokamilika haina malipo isipokuwa pepo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote atufikishe katika viwanja hivi vitukufu, lakini na mwisho wetu uwe mwisho mwema, na inshallah atujalie pepo za Firdausi za juu inshallah. Na baada ya maneno haya nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.